Alright. Hatimaye 22 episodi mzigo safi Blade Dangers kutoka na nyumba Mafia Respect Family mitamboni The Love Voice, kama kawaida nazidi kusonga mbele, nazidi kuchanja mbuga na kuamsha popo namna hii kibabe. Ni 0654886091 namba zangu za simu kwa wale ambao wanatumia WhatsApp, basi ni cheki kwa WhatsApp kwa ajili ya kupata kali, lakini pia kupitia kule Instagram nasomeka kama DJ Sunili underscore The Love Voice. Unanipata vyema kona hizo basi kwa ajili ya kupata picha zetu kali. Bila kusahau kwamba pia tunapatikana kona za Morogoro, Mazimbu Road, Makuti, pale ndiko ambako tupo karibu na stendi ya bodaboda Mafia Respect, karibu na Kapesa. Bila kuacha mbali tunapatikana kona za Kigamboni, mtaa wa Upendo, karibu na Madenge pale. Lakini pia tunapatikana kona za Kariakoo, Dar es Salaam, Agrey na Likoma. Ni Sunili D mitamboni kama kawaida, nazidi kusonga mbele. Mambo ni burudani sana, mambo ni cheche, mambo ni noma. Yes. Sasa naomba twende tuongozane pamoja tukafahamu zaidi inakuwaje. Harakati bado ni nzito, mambo bado ni mazito sana. Yes, sasa twende sambamba tusonge mbele.
死了。慢着，吴大叔，
Naomba tuanze tulipoishia pale.
你不尝一尝？
Wakati mheshimiwa ndo anamkumbusha kwamba alimuomba amuonje laza kidogo ambayo iko ndani. Jamaa kanyotoa kwa juu kidogo ili acheki. Unaona?
好吃啊！
Yapo safi.
哎，
Mheshimiwa, kidogo sana, ongeza bwana.
啊，
Kumbe una wasiwasi. Hamna shida. Inabidi mwenyewe kingine. Ni samaki alipatikana wapi? Usio samaki mchanga huyu, wale tunaovua Mafia kule. Wadau wa Mafia mpo hapo. Yanaitwaje kinani yanaitwa? Nakwaga kwenye mchanga chini huko. Hasa safi, iko gudi. Iko poa sana. Umeona eh? Akaona jamaa amini eh? Subiri. Inatosha, inatosha.
那告辞了，告辞了。
Basi hakuna shida. Unaweza kwenda. Poa. Cheki msosi namna hii. Akavuta ile samaki. Sasa sijui tena huko alikandamiza ama vipi. Na sijui kuna nini huko ndani.
走后门。
Hebu tusepe sasa. Sasa inabidi kuweza kubadili njia. Wakapita mlango wa nyumanji. Yes.
什么？你搞话？
Wewe kuna shida gani?
太君，
Mheshimiwa.
我们给
Tunatoka kupeleka chakula kwa mheshimiwa.
不你
Kuondoa shaka kuhusu sisi.
从这里回去走路，
Sasa tunapaswa kuweza kuondoka.
走吧。
Tokeni hapa. Tukiachana hayo huko watu hapo katika upelelezi mzito. Yes. Ye baba. Ghafla kuna pikipiki inaingia hapo hapo. Ni mheshimiwa bwana Hualiang. Ikapigwa filimbi kutambulishana kwamba kila mtu akae sawa. Anakaa tayari kumeshaanza kunuka, mpuzi anaingia huku. Alafu ndani ndo wako waheshimiwa. Kumbe waheshimiwa wamepita upande wa pili.
来不及了，听你喊他。
Iwe sambamba na mzee kwa upande wa pili.
太君，
麻烦通报一下。
Vipi, nataka niweze kukutana mheshimiwa kidogo, nina jambo la kuweza kumweleza. Basi unapaswa kusubiri, asante. Hakuna shida. Kwa watu mzee anatoa kibati. Kibati bati yao. Yako na mzigo na mteo uzito. Mbio. Sasa mheshimiwa karuhusiwa kuingia hadi ndani.
报告机关长，
Kiongozi wewe.
今天那对，
Ni shida. Anasemekana kuna maadui ambao anasemekana wamekuja huku mara moja. Nini?
打吧。
Oya, vipi tushambulie? Mtulieni mheshimiwa atoe taarifa. Yaani atoe ripoti. Blaza leo yuko ndani sasa, tulie tuangalie nini inaendelea. Kapteni
你俩可急死我了！
anasema vipi?
让他们上。
Mmewezaje kukimbia? Hemu mlikuwapa taarifa wale mwingine ambao wamebaki pale. Oya, mchezo umeungua huko. Ile wakati wauni wanatoka nje kutokea ule mlango wa nyuma ambao mheshimiwa aweza kutoka, wanaambiwa kwamba amepita huko. Watu washasepa kitambo tu.
又跑了。
Sasa wamekimbia.
方子，你对侯就那么想？
Yes, tuachane na hayo. Tunazama upande wa pili huku.
这什么？
Anasema ndio hivyo, sasa ndio. Ni tatizo ambalo limeweza kujitokeza. Na maana watu walitaka kuweza kumwangamiza mheshimiwa. Sasa ilikuwaje kwamba hakuweza kuwahi kula?
接德月楼，
Sasa ni kupiga simu upande wa pili.
大日本皇军特务机关机关长渡边一郎，请问，
Inasemekana kuna mateka ambayo yupo kwa upande wa jeshi la Kichina ambalo linaongozwa na mheshimiwa Bwana Huang Liang.
哦，去了鸿宾楼，
Sasa napaswa kuja kulishughulikia hilo mapema zaidi. Asante. Ikavutwa simu nyingine.
给我接鸿宾楼。鸿宾楼吗？
Nadhani kwa upande wako pia nataka kuweza kuwa fresh, sababu mambo yanaonekana kwa sasa yanazidi kuwa magumu kwa upande wetu.
定了，有
Ni hizo siri natakiwa ziweze kupatikana mapema, yani kabla ya siku mbili tatu.
接近的。
Asante. Yani kabla ya siku tatu ama mbili kupita.
这回听清楚了吧？
Sasa sikiza nikwambie kitu. Ni kufanya kitu fulani.
让那胡
Hiki ndo pekee kitaweza kutusaidia.
底埋的什么？
La sivyo tunaweza tukaangamia wote. Ni kitu gani hicho? Tukiachana nayo upande wa pili, ni jeshi sasa limemaliza mission hili na imefeli. Sasa leo wapo katika harakati fulani. Yes, watu wamepiga nguo fulani za hatari hatari namna hii. Sasa mwamba kabla hajafika ndani anashangaa watu wameinamiana namna hii.
你干嘛这么看？
Wewe shida nini? Mbona niangalia hivyo?
勾魂歌后出去了。
Vipi kuhusu mablaza wameenda wapi?
说实话，你
Wewe umekaa peke yako nyumbani, vipi kuhusu dada?
关你什么事儿？
Sasa watu wana mipango ya siri.
想帮，
Ipi hiyo sasa?
现在就出人头，
Unajua nini? Kuna wakati mwingine uwaga tunafanya kazi kwa pamoja, lakini kuna wakati mwingine kuna watu wanafanya kazi kwa siri peke yao peke yao humu ndani.
有没有这个？
Inabidi tuweze kuwa makini. Sasa ikiwa na sisi tufanye kazi kwa upande wetu.
别
Mimi sitaki, sema sawa.
你听我说，
Nikushauri kitu kimoja. Ni kipi ko? Tuachane na hayo upande wa pili. Mzee uko leo anahangaika sijui kutafuta nini mzee, kwenye kabati, kwenye kitanda, zama kwenye stuli. Binti kama kawaida ni kumfuatilia tu. Fuatilia mzee mwanzo mwenga. Atakenda kukata gogo, atapambana naye. Sasa binti anamnyatia namna hii.
你找什么呢？
Hey! Aise. Wewe mpuuzi unanitisha. Nyamaza basi.
给他打这么小吧？
Kuna shida gani kwani kaka? Unafanya kitu gani? Kuna kitu nakitafuta huku.
到底
Kwa hiyo tulia. Sasa sijui natafuta nini?
你不说，
Si uniambie basi na mimi au hutaki?
你找绳子爬高墙的绳，
Kama basi hutaki umeng'ang'ania kufanya mwenyewe poa.
对呀，
Sasa shida yako nini?
我放这儿了。
Muda watu nakuja tu hapa kuja kunipigiza kelele.
已经让别人拿走。
Najua una mission unataka kuweza kwenda. Wapi?
天边。
Labda kuna harakati zako za asili eh? Si ndio?
你
Yeah. Ndio. Tulia kwanza. Huko sasa kwa mzee mzee anamuita Longje. Leo anaonekana anapiga zana za kazi namna hii. Sijui ameplani nini huyu mwamba peke yake. Hapo ndo pazito sasa. Anavaa zana za kazi namna hii, lakini huku upande wa pili binti mbili, yani wa binti wawili wanafika katika mazingira fulani.
Huko na babangu hadi asisehemu mzee. Sehemu hadi China ipo huko sijui, hebu cheki ukutane hapo. Asikwambie mtu mwanangu. Sasa inabidi kuzama huko ndani. Kuna nini? Kuna nini? Yes. Inabidi kuzama kimya kimya namna hii. Ni watu wawili, mabinti wawili. Kiongozi bwana mabinti anamuita Balane sambamba na binti anamuita Yi Yuhan. Wakazama mpaka kwenye tempo fulani. Yes, waga katika hizi tempo kunakuwa na vitu vya asili. Ikapigwa kofi ya kwanza, kagongwa na ya pili. Inasikika ni kimya tu, hakuna mtu anatokea. Ni kusogea mbele. Check namna hii, hakuna ujumbe.
怎么回事？
Vipi, imekwaje?
到后面看看去。
Tunapaswa kwenda sasa. Hapa kuna issue hapa imeshajitokeza. Wakati mwamba peke yake kapiga gwanda zake za kazi. Baada ya kupiga gwanda za kazi ni kutaka kusepa. Oya vipi? Sasa ulichokuwa unatafuta ni hiki. Ndio.
错没有，我
Nimejua tu. Mimi huwezi kuniacha, lazima niwe pamoja na wewe wakati wote. Sasa mzee anawezekana alikuwa anatafuta zana zake za kazi.
带谁？
Ndio binti amemletea. Yes, binti amemletea. Sijui anataka kwenda wapi leo. Huku kuna panga naoshwa vizuri sana. Ni panga ya samurai. Mjapani mmoja hatari sana. Ishiro Watanabe. Kichaa wa kazi. Huyu bwana ni balaa mwanangu, asikwambie mtu. Wewe tulia utaona show yake. Yuko hapa leo. Anajaribu kuweza kuweka vizuri upanga wake tu. Ana hamu na shauku kubwa siku atiane nao mkononi mwa adui zake. Na bado ni ngumu kuweza kuwafahamu. Hajawafahamu. Na juu jana tu sijui walitaka kuweza kumuua tena kupitia sumu. Ni mwendo wa kusanuka, alikuwa na wenge hatari. Ya baba, akuiweka panga vizuri. Ambaye ana shauku. Wakati huo sasa bado binti anamwita Baglani yupo katika misheni. Anajaribu kupita kila kona. Yes. Akazama katika tempo nyingine huku. Bado yupo katika harakati na anafuatilia mission zake maalum kwa siri namna hii.
阿杰，
Sasa kaita Baishia. Anayemwita hapa ni binti. Kale binti kabai hao kale Baishia.
不然
Kale ambao kanakaa na binti ambaye hatujamfahamu ile binti mwingine ni nani. Amemsaidia tu. Sasa kumbe wanamtafuta, labda watapata chochote kitu. Huku pande pili kunaonekana kuna namba mbili zinanyata namna hii, zikiwa zimeficha, zimevaa ninjas. Yesu sijui nani na nani, zimekuja mpaka katika kambi ya Kijapani. Hapo ndo pazito mwanangu, twende kazi. Lakini leo tunamkuta binti pia na mzee anamuita Bwana Lu. Nao hapo katika kona zao wamepiga gwanda zao namna hii, wananyata. Yes. Twende.
站住！
Kaka, hem tulia. Ni shida.
你又忘了，是你跟着我。
Hisho ni kwamba unanipelekesha mbio. Sawa sawa.
你先请。
Ah, basi twende, tangulia wewe. Ah.
丢，嫁不出。
Kabinti kajinga aka. Ujinga wako utakufa na ujinga wako mbwa. Mbavu, twende huko. Anapenda sana kukaa na blaza yake Bwana Lu.
头，
Wakati kapteni Baglani ni mwendo kuhangaika kila tempo, hajafanikiwa kuweza kumuona binti anamuita Ebai hao mdogo wake.
你现在放心，
Anasema sawa, usijali. Nadhani tutalifuatilia kwa umakini swala hili.
我再陪你一会儿吧。
Manake mimi ameweza kunipa ripoti hiyo.
快去。
Sasa una wasiwasi? Sema hamna shida. Inabidi kwenda kuangalia utaratibu wa kupumzika. Yes. Hawajui wala lili. Kuna watu kambini kwa wameshatoka mzee. Kumbuka kuna watu wanne hawapo hapa. Binti anaumiza kichwa. Ripoti ziko wapi? Dokumenti iko wapi? Yes, kutoka katika serikali kwa mkurugenzi anamuita hao.
你现在到底在哪儿啊？
Sasa akana jaribu kuweza kufikiria.
Ghafla binti anarudi.
出事了！
Dada, nini shida?
怎么了？不在屋里。
Yue yue hayupo.
陆阿六他们呢？
Wewe yue yue hayupo vipi kuhusu Blaza Lu? Hem, nikamcheki Blaza Lu. Wakati huo upande wa pili. Mzee mzima yuko upande wa pili. Wanatafutwa lakini wao wapo katika misheni zao. Kila mtu yupo katika misheni yake. Hata huyo pia hayupo. Yaani hakuna mtu kambini.
狼的官邸，
Pumbavu kabisa, itakuwa ameenda wapi hawa?
只能顺水推舟。快带上枪和手雷。
Sasa ni kuangalia taratibu kwenda kuwatafuta. Wote hawapo. Kumbe wawili hawa huku, wawili wako pamoja na mmoja yuko peke yake. Kumbuka bwana mkubwa anamuita.
下面怎么办？
你说了算吗？
我
Kumbuka bwana mkubwa anamuita
门口有两个鬼子，
Bwana Long Jie, yeye alikuwa anavaa peke yake namna hiyo. Alafu wale wawili walikuwa wanashauriana ujinga pale. Sasa sijui ndo wamekubaliana. Wanasema sijui anaenda wapi, inabidi kuweza kuwafuatilia. Sasa mtulia. Tulia hivi. Yes. Kuna mtu anaonekana hapa. Yes. Jeshi la mtu mbili ili hapa linasonga mbele kibabe. Hapa lengo na zumuni ni kwenda kumua bwana Ishiro Watanabe. Kila mtu amekuja kivyake. Sasa Brother Lu huyu hapa sambamba na binti. Nye vinyago.
陆哥，
Luka, Brother Lu, tulieni hapa.
你怎么来了？
Kwa nini umekuja hapa?
月在
Nyinyi mmekuja kufanya nini hapa?
不行啊！
Ndio.
这回呀，相看了。
Vipi kuhusu wewe? Na wewe kwa nini umekuja hapa? Unatufuata fuata. Lakini huku kuna mtu anaonekana namna hiyo anajump akatoa hapo kati. Iloje. Hapo sasa kikosi cha mtu tano. Sasa inakuwaje?
我以为
Anasema nimekuja hapa kwa ajili ya kwenda kumuoa Watanabe mwanangu.
既然
Pumbavu kabisa wewe. Nataka kuweza kumuoa Watanabe peke yako ni ngumu.
我的人，
Huyo mtu ni balaa sana.
行，
Sasa ikiwa kama mission yenu ni moja, basi kama mna mpango huo, unganikeni nyote muweze kupambana kwa pamoja. Nadhani mnaweza kufanikiwa katika jambo lenu. Lakini mtakapoweza kutengana hivyo ambavyo mmetengana, hakuna mtu atafanikiwa. Sasa inabidi kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Kila mtu amekuja kivyake.
那我呢？
Wewe Brother Lu vipi? Tulia wewe. Binti tu Bailani sambamba na binti anamuita yes Yihan Yohan hayupo hapa. Sasa watu wanataka kuzama katika kambi namna hiyo. Yes, sasa twende sambamba hapa. Hapo sasa. Ya baba. Leo Watanabe ataipandika. Wanadako namna mmoja baada mwingine. Wewe ni mtoto wa kike mzee. Yue yue. Asante sana. Haya baba, niseme nini mimi? Nikwambie karibu sana. Mambo ni mazito mwanangu. Kambi ya Kijapani imeingiliwa na kikosi hatari. Afu kila kikosi chenyewe kimekuja, kila mtu amekuja kivyake, amekutana huko shughulini. Ndio amefahamiana. Shoga, shoga. Vipi shoga, niambie. Habari zako shoga? Ah, kumbe tunakaa mtaa mmoja eh bwana. Usipime. Twende kazi ni kukabidhi episode inayofuata hii hapa. Asante.